Unapenda kelele.
Napenda kelele kitu gani? Mpunga huu mshindwa kuja kuwinga ndege. Mpunga watu washaliwa ndege huu. Kazi yenu nyie nkushindana. Kazi yenu nyie nkushindana kila mtu jamani, nendeni mukainge. Nshalima nendeni mukainge. Utasikia mtu akwambia enzamu yanke nkubwa, enzamu yanke ndogo. Kazi yenu ni upumbavu mlionao.
Uwe unamwambia huyo bi mzuri.
Nawaambia nyote wawili, bi nzuri, bi nzuri na bimbana. Wewe na bimbana nakwambia.
Haya, mimi na uzuri wangu nilokuwa nao. Wewe ushakuja hata ukainga huku.
Wewe ushawahi kuja huku?
Sitaki kelele.
Ndio mipaka ya shamba unaijua wewe.
Sitaki kelele.
Mimi tangu mwanzo nilikuwa nainga mpaka sasa hivi, wewe unajua kula tu.
Naambia bibi sitaki kelele, hakuna hata mmoja alikuja inga hapa. Mpunga huu hapa mwaona hivi ulivyo. Mpunga manini matupu, kila kishukilo uliangalia punje tatu punje nne zote nkumvi.
Lakini huu mwangu sio unatutosha huu. Tuvunie tu hiyo.
Mwavunia kitu gani? Nawaambia wazi. Huu mpunga nisipouvuna ngenda nikauza au nitakuja na mteja hapa paniuzishe na shamba leo.
Ah! Basi umeamua.
Ehe, namua.
Kwa kuwa si hatuji kila siku nini huku kuinga. Mimi nilikuwa nakuja huku juzi. Juzi nimeshinda huku kila kitu huko huko, wewe huko huko na wewe mkeo mna enjoy tu huko.
Mie mwenyewe kaniambia niletee chakula kondeni huku tena vile ukikaa wewe si unainga, sisi tunakupikia nyumbani unakula.
Hii ni hali, hii ni hali. Hii ni hali. Ni hali mpunga unjaku viu.
Lakini ushakomaa he.
Unkoma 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 kitu gani? Utashika adabu ya sasa kukomaa tu. Hii ni hali, nguvu zangu mwenyewe migongo yote niuma. Yaani naja nkilima huku, halafu nikifika nyumbani mtu kumwambia ngalo chukua hivi nipange hapa unipake mgongoni. Wallahi hakuna hata mmoja anayefanya jambo hili.
Hebu pisha basi na wewe. Sasa unakaa njiani vipi?
Dharau
Sasa wewe unataka uende wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Au ndio unaenda kuvuna? Lisilikauzwa hilo shamba. Haya, nenda ukavune.
Kazi yenu kisirani tu.
Nenda.
Kwani kila siku lazima uje naye?
Pishani.
Mimi kila siku nataka nije peke yangu, usichanganye.
Sitaki kelele. Mnisikia, sitaki kelele. Maana hapa mshanitia hasira hasa. Mpunga huu hapa tafarani mashuke mawili matatu manne utakuta kumbi tupu.
Tena wale. Uhu!
Yuhu, ndo nini?
Haijaja kwako.
Labda hata jamaa zake wa kwao kweli.
Alafu lazima uingilie ingilie eh?
Haya, huku. Huku.
Bibi tumeamua tuondoke.
Huku.
Ah, haya kuhusu kwani umekuja na mimi? Kwani mimi mwenyewe sinaweza kwenda? Kwani lazima niingilie ingilie huyu mkeo vipi?
Pita huku. Pita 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 pita.
Ah! Msinipeleke tena mimi siku nyingine huko eh? Eh, nikaja na huyo.
Jirani kila wakati.
Niache nije kufe peke yangu. Usichanganye.
Mambo gani haya? Mshindwa kuinga mpunga. Washindana. Kama uliambiwa kama mumeo yuwaja utoke nje. Sikiliza mke wangu.
Ndio mume wangu.
Mimi hapa nina haraka haraka sitaki nikae. Shika hizo shilingi 2000 wewe fanya maarifa ya chakula mbona mimi na kule maana napigiwa simu kuna wageni.
Ah, subiri kwanza. Sasa mbona unaondoka hivyo hivyo unapeleka wapi?
Kwa hiyo ndo vipo unapeleka sisha kwa shilingi 2000 hiyo hapo fanya maarifa.
Wewe usinitanie wewe. Kwa maana hiyo unaniachia mimi shilingi 2000 unaniambia nifanye maarifa. Haya hivyo vipolo vyangu unapeleka wapi na umevitoa wapi unapeleka wapi?
Mke wangu nisikiliza nikwambie. Hivi vipolo vya unga visikutoe roho. Kunisikia? Huu ni unga wa fahari ninakwenda kuchukua katika kiwanda cha Flying Fox Mill Company kiliyopo Finya wilaya ya Wete. Safi kabisa. Huu unga huu watumika kwa matumizi ya nyumbani kupikia maandazi, chapati, keki, safi. Na huu unga huu hapa wa PPF na wapatikana pale pale. Sasa mimi ninapita pale mwenyewe ninachukua kwa sababu kule kaniambia kuna wageni.
Kwa hiyo mimi umeniachia 2000 unaniambia nifanye maarifa. Maarifa gani 2000 yako vipolo vya unga uondoke navyo?
Ah.
Hey, wewe nitakupiga ili kaanga. Hem, subiri.
Wewe kushatoka roho. Wewe hivi vipolo vya unga vishakutoa roho.
Hebu usinitanie kwanza, sikiliza. Tulia hapo hapo.
Sasa ninavaa wapi hemlete?
Hem, subiri kwanza. Huko si kuna wageni? Si ndio? Kuna wageni na wasiwasi. Sasa wewe kama kuna wageni hivi vipolo viwili vya unga. Kwa nini hapo usiache kimoja ukaenda nacho huko kimoja? Eh? Unaniambia eti kuna wageni, kuna wageni. Na wasiwasi wewe sijui kama utakuongeza mke watatu au ushaongeza mke watatu. Lakini nakwambia vipi? Si kuna wageni? Hichi baba unakiacha hapa cha kwangu. Hicho kwenye wageni si ana wageni? Na mimi leo nitakuwa mgeni, nitatumia hapo hapo.
Mbona kaleta mimi wivu wa kijinga? Pesa nishakupa shilingi 2000. Fanya maarifa. Hivi acha nipelekee yule mwizi kwa sababu kuna wageni.
2000 eh? Basi nikupe wewe 2000 alafu vilete vyote vipolo vya unga. Wewe usijitie wazimu wewe, usijitie ubabaifu wewe.
Kwambia mtihani kweli kweli huo. Najua.
Hicho chenyewe utakileta sasa hivi, usinichanganye mimi.
Ah.
Na hii 2000 hata mafuta haitoshi nakwambia. Vipi?